Platform Show. Platform Show.
Wapenzi watazamaji wa Platform Show. Bana, tuko kwenye harusi ya DJ Fanny, moja kati ya wanadada maarufu sana na watangazaji wakubwa hapa nchini Burundi. Miongoni mwa watu ambao wamehudhuria leo, kama unavyoona mbele yako hapo, una mrembo mzuri sana sana sana. Habari yako?
Salama, niko vizuri.
Upo vizuri? Wale ambao kufahamu, naitwa nani?
Clara Fashion, Clara Outis Form.
Clara. Kuna mtu ambaye umemvika leo hapa au ni wewe mwenyewe umeamua kujivika?
Aliyenivalisha ni Davido Fashion na begi yetu imetoka Clara Store na hizi bracelet zimetoka Clara Store. Ambaye ameniweka shoes ni Leoni Dance. Yeah, ndo.
Bwana. Hiyo mbona kama gharama kubwa sana hii. Mimi kama inanitisha hii.
Hapana, nimevalia tu bei kidogo.
Hizo bei kidogo ndio milioni ngapi?
Yaani bagi yangu kwa watu ambao wanazoea ni from Turkey. Bei yake ni dola 500 na waza mnaijua ndo hii.
Dola 500.
Ya kanzu nimevalia kwa Davido Fashion ni milioni 2 peke yake ndo nimevalia.
Milioni 2.
Ndio.
Nywele
Nywele ni human hair original kabisa. Ya bei yake ni dola 700.
Dola 700.
Ndio.
Kwa haraka haraka nikipiga mahesabu yangu ambayo sijui, sikwenda shule mimi, kama milioni ngapi sijui, kama zaidi ya milioni 20 naziona umeziteketeza hapo.
Ndio. Sijafikishia lakini niko milioni 10 na kitu hivyo.
Milioni 10 na kitu.
Ndio.
Sasa tuanze sasa kwenye harusi. Tuje kwenye harusi, nataka nijue ulichokiona hapa kwenye harusi. Kwa yule ambaye hakuwepo hapa, mwambie kile ambacho umekiona wewe hapa.
Ya kwenye harusi mambo ni pambe, mambo ni mazuri na vitu ni vizuri sana, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kimeenda vizuri na tunapenda kabisa watu walivaa kabisa, tunakubali. Wamevaa na tukapendeza kama sisi wote kabisa. Ya.
Aliyekufurahisha nani hapo?
Aliyenifurahisha hapa ni Salash Makeup.
Ndio aliyekufurahisha zaidi. Ndio ulimuona kama amewapiga wote hao.
Ya Salash Makeup ameua.
Na ulivyopata taarifa kwamba DJ Fanny anaolewa, wewe hivi ulimwamini kwanza?
Ndio. Kwa sababu ni mtu anapenda kucheka na kuongea na watu na ni mtu iko humble, ana golden heart, so nimefurahi kwanza na nikauliza mara mbili, je, ni kweli lini niandae mtoko?
Kumbe ulikuwa uamini.
Yeah.
Na kipindi sasa ndio harusi hii sasa tumekuja kushuhudia hapa. Kitu gani ambacho wewe kimekufundisha? Umefundisha, yani umejifunza nini ya? Harusi haijakufunza kitu?
Hii harusi mimi imenifunza kitu kwa sababu mimi ningali binti. Ya, nimejifunza mambo mengi sana na kwenye ndoa kuna safari ndefu zaidi na zaidi. Ya, kunaomba tu uvumilivu kwenye ndoa. Ndio.
Hakuna kitu ambacho kimekuboa leo hapa.
Sijaboeka na kitu bali nimependa kwa sababu na mimi nimejiona kama niko kwa hiyo style. Yeah.
Okay. Na tukiangalia hivi, ulipewa taarifa za shemeji anayemuoa dada yetu, ulisikia sifa zake labda?
No, before nilikuwa naona TikTok anamposti shemeji, naona tu heka heka, si unajua wasichana tuna mengi.
Lazima.
Ya, nimeona hivyo.
Hivyo tu, hakuna kingine ambacho nakifahamu.
Hapana, hakuna.
Hakutaka hata kujua, ujue bana dada yetu anaenda sehemu salama.
But unajua wasichana wa sahii wana posti posti vitu kwenye mitandao, hutaki kuuliza, huyo unakaa umbea, lakini tu alhamdulillah kila kitu kimeenda salama.
Mbona hizi siku wazazi tunakuwa tunaangalia anaenda kwenye familia gani, ina uwezo kiasi gani, ili tujue kwamba ndugu yetu anaenda salama kule sehemu ambapo anaweza akatunzwa.
Mimi kwa macho yangu na kwa maoni yangu, kwa sababu ameriziana, naona kama naenda mahali salama. Yeah.
Kwa mtazamo wako lakini.
Kwa mtazamo wangu.
Na kile ambacho umekiona.
Ndiyo.
Okay, na wewe unashauri nini? Unamshauri nini sasa DJ Fanny afanye nini? Kwenye hii ndoa ameingia afanye nini?
Mimi kwa ushauri wangu kama msichana, namwombea Mwenyezi Mungu awe kwa kumtii bwana wake, amtunze huyo mbaba. Jamani, ajue tu kama maandiko ya Mungu yanasema mwanamke ni kukaa chini, mwanaume anakaa juu. Yeah.
Umeongea kitu kizuri, hebu kirudie kwanza. Mwanamke unakaa wapi?
Kwa maandiko ya Biblia ama Qur'ani inasema mwanamke ni kushuka chini mbele ya mume wako ambaye unamsikiliza. Ndio kitu ambacho namuombea zaidi.
Atakaye kuoa? Sehemu.
Asifati mitandao zaidi kwa sababu hii mitandao huwa inadanganya.
Kweli.
Unaweza ukaona kwa mitandao hivi hivi wasta wanaigiza, lakini asifati mitandao bali amuheshimu mume wake, ampende mume wake na amtii, na ndio maana hiyo ndoa itadumu akitii, akimsikiliza mume wake. Ya, ndio kitu ambacho ninachomwombea zaidi.
Ila unajua watu ambao wanawasababishaga ndoa zingine zinafeli, sisi mashosti. Eh bwana, wewe naye mume wako asha kushika shika sana. Yaani umebadilika. Nyie ndio mnakuwa mnaharibu.
Kitu ninachomuomba na kumwambia apunguze marafiki. Marafiki si watu wazuri sana. Yaani kwenye ndoa asiwekezi sana marafiki. Pawe tu ndoa yake iweke kando, marafiki kando, kwa sababu ndoa ikikuwa na marafiki hiyo inavunjika haraka, kwa sababu mtazamo wa sahihi wa hii karne una changamoto nyingi. Ya.
Na upande wa simu vipi? Mbona sijasikia unamgusia kwenye simu? Maana watu wa mitandao tunawajua mnashika simu sana. Hujagusa kwenye simu.
Kitu ambacho kinasababisha huo mahusiano ama ndoa kuvunjika ni kuchukua simu ya mwenzako, kwa sababu simu utajitakia hatari ya moyo, na simu ni kama kituo cha polisi, iokope kabisa, ukimbie. Unaona?
Hizi kubali. Hizi kubali.
Ya.
Yaani nikisikia tetesi nikae kimya, nisishiki simu.
Kama unahitaji ndoa yako ama mapenzi yako ya dumu, usishiki simu ya mwenzako, kwa sababu ile simu ile ni bomu. Ukishika kuna vitu utakutanana navyo vitakuumiza na utasababisha mwenyewe kuvunja vile vitu ambavyo ulitunga mwenyewe.
Umesikia hili neno hili? Ukishika simu ni bomu, utakuja kuripuka, utakufa.
Ya, lazima utakufa kwa sababu simu ni kitu hatari. Na mapenzi ya sasa ukifuatilia simu hautajenga. Kwa sababu kuna tule tu message twa ma ex ya watu unaona tu wanatumia tu hey baby nini vitu kama hivyo ya.
Ila ukishaoa ndo tunaanzaga vizuri sana.
Aha, ukioa ukiolewa hizo message lazima utakutanana nazo sana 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 sana. Kwa ushauri wangu asishiki tu simu, ajipe amani, ashike simu yake basi. Mengine akabidhi Mungu, Mwenyezi Mungu atamtangulia kwa kila jambo. Ndio.
Na nyie sasa mtakao mnakaa upande gani? Sasa sisi ambao ni marafiki, ambao tuko kwenye magroups, tuko sehemu mbalimbali, mnakaa sehemu gani? Awaweke sehemu gani?
Kwa mtazamo wangu mimi, wanasema rafiki mweke tu nafasi yake. Yaani mkimaliza kuongea basi we malizia tu pale. Sio uende na zile stress za marafiki mpaka nyumbani unamshirikisha mme, oh fulani kasema hivi hivi, ile haijengi.
Hiyo tunatakiwa tuache.
Ya, hiyo anaacha kabisa. Anaacha kwa kweli.
Sasa kama maana makungu, unaona makungu nao wanakuwaga wanasema kwamba wale marafiki ambao ulikuwa nao unatakiwa uachane nao, wale ambao hawajaoa hawajaolewa uachane nao. Sasa kwa wale ambao hawajaoa sasa unaona kama tutapigwa chini kwa kweli.
Kwa sababu sisi wenye hatujaolewa tuko na wao, lakini hatuwapei kipaumbele sana, kwa sababu warafiki wa sasa ni wanafiki tu. Tuko nao lakini tunacheka nao, lakini hatuwapatii ile nafasi kubwa katika maisha yetu. Yeah.
Kwa kumalizia neno la mwisho unatuacha na nini hapa neno la mwisho?
Neno la mwisho ni wenyewe bado hawajaolewa wasubirie wakati wao, na wenye wameshaolewa basi walinde ndoa zao na Mungu atasaidia sisi wote kwa pamoja. Ndio.
Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante pia na mimi nashukuru na nyinyi.
Platform Show. Platform Show.